Tumeona kwamba fedha wenzetu, kwanza niwapongeze, mmelima kilo 712,000. Hongereni sana, tupige makofi. Mmeweza kuleta dola 1,600,000 na zaidi, kwa sababu ukichukulia ile 1,691,000 mliopata, ukichanganya na milioni 31 dola mliozipata, kwa hivyo ni dola karibu 620,000 na kitu. Naomba tujipigie makofi. Hizi zikizunguka kwenye mzunguko wa taifa inasaidia kuagiza vifaa tiba na vitu mbalimbali nje ya nchi kwa fedha za kigeni. Lakini kilichonisikitisha ni baada ya kuona kwamba kazi tulifanya ni kama kazi ya, sijui niseme ya kijungujiko au kazi ambayo haijaleta tija. Wakulima wamelima, mvua na jua imewapata, moshi wa kukausha tumbaku imewapata, leo pesa yote imeishia benki. Lakini ni kwa sababu kilimo hiki hakina faida. Tukajiuliza, tukagundua kwamba kilimo kilikuwa kina faida. Sasa tumefikaje hivi kwamba kuna watu wamerudi nyumbani mikono mitupu? Tukagundua kwamba kuna wenzetu wachache baada ya kupata ruzuku kutoka kwenye makampuni wakaamua wao wakishazalisha hawatalipa ile ruzuku, na ili wasiweze kulipa ile ruzuku ni wasiuze kule kwenye kampuni ambayo wameingia nao mkataba, kwa sababu wakiuza kule watakatwa. Wakaamua kupeleka wanakokujua. Mtu amechukua dola 149,000, mtu amechukua dola 69,000, 48,000, ameamua kulima akaenda kuuza anakokujua ili asilipe lile deni. Matokeo yake wakulima wenzake ndio wamemlipia lile deni. Kwa maana hiyo benki walichokuwa wanaangalia sio ni nani ameingiza, walichokuwa wanaangalia kilichomo mule, tukate tumalize deni letu. Leo hii wewe unajiona, unaona fahari gani watoto wako wanaenda shule, una hela mpaka unanunua na nyumba. Wenzako waliolima kuna wengine wamerudi mkono mitupu, hawana hata sentano. Ni jambo zuri kwa kweli. Sisi uongozi tuna hasira, msituone tumekuja hapa, tumechukizwa mno, na ndio maana sasa tukimaliza huu mkutano wa ufunguzi, tukimaliza tunakaa kama jopo la kamati ya usalama, tutawaita mmoja mmoja, kila mtu atabeba msalaba wake mwenyewe. Kama wewe ni karani, ukaingizwa na wewe mkenge, ukachukua mkopo wa riba wa nani wa pembejeo, huna hata shamba, ukapewa dola 9,000, huna shamba. Kama ulipeleka zile dola kwa mwenyekiti, kwa nani akakupa kamisheni yako, ujue na wewe ni ndani leo. Leo siachi mtu hapa. Leo tutabebana na sheria itachukua mkondo wake. Aliyekuwa na uzuri wenzetu wako hapa TAKUKURU wanayo utaalamu na watatumia sheria zinazoruhusiwa na serikali kupitia haki. Hakuna atakayedhulumiwa, lakini haki ya wale waliolima na faida yao ni lazima itapatikana. Tena hatutaenda mlolongo wa kuhakikisha kwamba eti oh, sijui tuna madai. Sisi hatuna madai. Tunachotaka yule aliyechukua arejeshe, na kwa sababu atakuwa na vitu tutaharakisha vipatikane hivyo vitu. Kwa hivyo ndugu zangu, nimesikitishwa hapa. Nimesikia hapa kuna watu wamejitambulisha, nimeambiwa karani yuko hapa, Pendo James, lakini kwenye makaratasi umechukua dola 9,200. Nimekuuliza hapa una shamba, ukaniambia una shamba, lakini umechukua dola 9,200 kuliko lima sijui ni wapi, na hizi dola utazirudisha wapi mama yangu? Mwingine huyu ana mpaka na leo umepewa umeneja na wewe umechukua dola 9,210.
Wakati ukijua shamba una hiyo pembejeo unaipeleka wapi? Sasa hatuwezi kwenda na mchongo mchongo namna hii. Kama watu walizoea huko zamani ni zamani. Na mimi niseme tu, Mheshimiwa Rais ameelekeza ile deni ya 2019, zile kampuni zilikuja zikachukua hapa. Mheshimiwa Rais amesema ni lazima tuwabane wakulima warudishiwe hela zao. Na hii tunaanza na hizi AMCOS, na lazima mjue kwamba hatutacheka na watu tena. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuita ushuhudie na uongozi wa chama. Chama hakitaki haya mambo yaendelee. Sisi hatuwezi tukawavumilia watu wachache wanaenda kuwanyanyasa wengi, haiwezekani. Unachukua dola 140,000 ni kama fedha za Tanzania milioni mia mbili na ni karibu milioni 300. Milioni 300 mtu mmoja unaamua kuchukua na unakusudia urudishi ili wenzako wakakatwe pesa. Sasa leo kwa kweli tumekuja, mimi nazungumza, lakini wajumbe wako na ni wakali sana. Sijui mmeona hizi sura. Kwa hivyo Mheshimiwa DC, nakushukuru sana kwa hatua za awali ulizochukua. Kwa sababu msione kwamba hakukuwa na hatua mpaka mkoa umeingilia. Hapana. Mheshimiwa DC ameshawaita, amekaa vifanya kikao cha kwanza, kikao cha pili amekuja mrajisi hapa na ameita nani mwenyekiti wa union, kikao kimefanyika. Lakini tumesema sisi tunachotaka hawa wakulima, msimu ndio umeanza, inabidi tumbaku iondolewe kwenye mabedi iende ikapandwe. Hatuwezi tukanyamaza tukakaa. Kazi yetu ni nini? Ni kumhakikisha kwamba mkulima anaenda analima, tunafikia makadirio tuliyopangiwa ya kuongeza mazao na mauzo kwa 100% kama ambavyo tumepanga. Lakini tukiendelea hivyo hatutafanikiwa.
Kuna mfumo ambaye alitengeneza mwenyekiti akipitishia fedha za advance kupitia kwa watu tofauti ambao hawana hata usajili kwenye chama cha ushirika. Lakini baadaye mwenyekiti, baada ya fedha hiyo kusomwa kwenye akaunti za wateja aliowaingizia, alienda kuzidraw na baadaye kufanya mambo yake.
Hapo hapo mwenyekiti amezidi kuwithdraw pesa za watu wengine benki, au waliwaambia wale waka withdraw wampe.
Kwa mfano, Karani Pembe Jairos, hizo pesa alipitisha mwenyekiti dola 9,000 na kidogo ulizoziona huko tayari, baadaye alienda kuzidraw na kuzifanyia matumizi yake. Kwa hiyo katika kubalance madeni, mwenyekiti wangu alibalance madeni kuonekana kwamba sisi viongozi tumelaza madeni ili kupata yeye balance yake kwamba hadaiwi, nikiwa mimi meneja wake.
Tarehe 14 mwezi wa pili kuna hela iliingia kwenye akaunti yangu, nikatoa nikamkabidhi meneja.
Ukamkabidhi wenyewe nani?
Meneja
Meneja nani?
Malea.
Malele nani? Wewe meneja ulipomkabidhi hizo hela uliingia kiasi gani kwenye akaunti yako?
Iliingia 9,000, dola 9,200.
Ehe. Na ukapewa kiasi gani baada ya kukabidhi? Sema ukweli wako, ulipokabidhi ulikuwa kiasi gani?
Sikumbuki, labda niangalie nani.
Ukumbuke hela uliyopewa? Ukumbuke?
Si nilihamisha.
Ulipomhamisha ukaambiwa ubakize kiasi gani kwenye akaunti yako?
Huyu karani maelezo anayoongea si sahihi, hajanikabidhi mimi fedha. Fedha hiyo alikuwa anakabidhiwa mwenyekiti, anajua kwa matumizi gani. Mimi binafsi nina kumbukumbu ya mwenyekiti nilimuingizia milioni 13,830,000 kwenye akaunti yake kutoka kwenye akaunti yangu. Aliniambia kwamba hii fedha naomba uniingizie, niwekee kwenye akaunti yako na ina mfumo wa kuwa kwamba afisa ushirika ana shida nayo ataikopa baadaye atairejesha. Huo mfumo, na sasa hivi nina document hii hapa ambayo nilimpostia. Baada ya kumpostia Alisema kwamba kwa nini umenipostia, nilitaka unipe cash, kwa sababu ukinipostia inakuwa nani, sikuweza kukaa na hela ya watu kwa sababu najua wewe, mimi najua akaunti yangu inaweza kuwa na matatizo, najua shida kila siku zipo. Nikampostia kutumia pay slip ya benki ya NMB.
Niliingiziwa kweli, lakini ile hela nilitoa, na sio kwamba tumeingiziwa awamu moja. Hata kipindi cha uongozi wa Mazinge ilikuwa inaingia hivyo hivyo, mnatoa mnamkabidhi meneja. Sasa sisi hatujui alikuwa anafanyia shughuli gani. Sio kwamba imeanza kuingia awamu hii ya Hamsa, hapana. Tangu zamani walikuwa wanatuingizia, sisi tunatoa tunakabidhi, hatujui shughuli walikuwa wanafanyia.
Hawana hela kuwalipa vibarua wanaoendelea na kazi shambani, lakini kuna watu wana hela za kuingiza, zinatoka huku milioni 13 zinaingia huku. Hizo zote ni hela za watu. Orodha ya wote walioingiziwa tunayo hapa. Ana, umeingiziwa na wewe utatuambia umepeleka wapi? Hebu mpe Ana hiyo hela ulioingiziwa, ulipeleka wapi?
Ilikuwa tarehe 14 mwezi wa pili. Cheki iliyo hela iliyosoma kwenye akaunti yangu dola 9,710. Baada ya kuingia, meneja akanipigia simu akaniambia kwamba kuna hela imeingia kwako kwa ajili ya kununua magunia, inatakiwa hiyo pesa uitoe unipe. Na kweli mimi kesho yake niliondoka nikaenda benki nikatoa pesa nikamkabidhi meneja kwa ajili ya kununua magunia na mahindi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda mimi nimuulize tu kwamba alichukua ile fedha labda kunipa mimi ikiwa inaenda kununua labda magunia au mahindi. Chama cha Msingi Kisanga hatujawahi kununua mahindi. Mahindi tuliitisha mkutano wa wanachama wenyewe wakalizia kwamba fedha iliyobaki tunaomba, tuna njaa, kwamba tuibadilishe matumizi, tusirudishe kwenye mkopo, ni bora tuinunue mahindi angalau tuweze kuokoa tumbaku zetu zilizokuwa mashambani. Lakini ile pesa kuna mchoro umechorwa. Magunia huwa tunasambaziwa. Hasi elewi magunia gani ambayo nilienda mimi kununua kama ni meneja. Huwa tunasambaziwa magunia na wasambazaji, ndio yanatufikia chamani. Sasa sielewi ni kitu gani kinachoongelewa.
Ndiyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli hizo pesa ziliingia. Baada ya kuingia benki nikaambiwa pesa nikatoe kwa ajili ya ununuzi wa mahindi chamani na magunia, na ndipo nilienda benki nikawatolea. Na isitoshe mwezi wa 9 na ofisini chama cha msingi kuna pesa, ndio siwezi nikasema uongo, pesa ile ni mkabidhi mwenyekiti. Isitoshe mwezi wa 9 niliachishwa kazi, hata mheshimiwa diwani anafahamu. Wakasema kwamba natoa siri za ofisi, na ndipo meneja aliniandikia barua ya kuniachisha kazi. Nikakaa siku 10 nyumbani. Baadaye nikaandikiwa barua ya kurudishwa kazini, nikiambiwa kwamba tumejiridhisha hauna tatizo lolote. Ila baada ya kuitwa nikalishwa kikao, nikaambiwa kwamba wewe ndio unatoa siri za chama.
Tangu niingie katika madaraka tangu niingie 2021 nilikuta kuna shimo la chama cha msingi ambapo wakulima tulikuwa hatulipani kwa 100%. Naam. Naongea kweli mkuu. Naam, naongea kweli mkuu. Sawa. Naam. Ndio. Naam. Ilikuwa ya mkopo pamoja na malipo ya tumbaku. Ndio. Ilikuwa ya malipo ya tumbaku. Ni wote wakulima wote tulikuwa tulilipwa katika hiyo cheki.
Kwenye akaunti ya chama cha msingi, hatulipi kwenye akaunti ya mkulima mmoja mmoja.
Hiyo mwezi wa 7 nilimwekea dola 13,400. Ilikuwa ni ya advance kuni. Tarehe 10 na mwezi wa 7 ilikuwa ni ya malipo. Ya malipo ya tumbaku. Tarehe 24 mwezi wa 9 advance kuni dola 24 337 advance kuni ya kuni. Mwezi wa 12 ilikuwa dola 11,750. Shilingi 9,000, dola 9,900 mwezi wa pili kama advance ya grade. Ndio. Jumla zote akawa na 65,077 36.
Iko hivi, mkuu wa mkoa, chama cha msingi kilijulikana kina deni isiyojulikana. Tukaitishwa mkutano sisi wakulima wa chama cha msingi Kisanga, tuanze kukata madeni yasiyojulikana, na tukaitikia kulipa madeni yasiyojulikana. Mwenye kilimo kikubwa alikuwa anakata dola 600 mpaka 300 mpaka 400 ndani ya miaka miwili. Hebu naomba leo mwenyekiti wa chama cha msingi anisaidie tuichangie kiasi gani hilo deni na tuipate kiasi gani ile pesa.
Tangu niingie madarakani nimekuta wakulima hatulipwi 100% na badala yake nikuta deni la dola 200,000 kama na 55. Tukakubaliana wakulima tuanze kulichangia hilo deni kwa kukatwa mmoja mmoja. Lakini baada ya hapo mwaka uliofuata wakulima walipata tena changamoto ya kupigwa na mvua za mawe. Baada ya kupunguza deni, deni likaongezeka tena.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, dalili za chama, mimi ningewaomba viongozi pendi juu ya kikao chako hiki wakaanza kupigana mpira. Na waomba sana, nikiwa na maana moja, mwenyekiti na manager washindwe kukaa, yani wanakaa wanapigana mpira, nilichukua pesa nikampa huyu, nilichukua pesa nikampa huyu. Matumizi ya fedha benki, pesa itoke kwa mfumo huo. Majina mliyoyataja kwa mara ya kwanza tumeyasikia mara nyingi kijijini. Mimi nimekuja kuyasikia majina hayo yametoa fedha baada ya kuwa tumeuza tumbaku. Wakaanza kusema hamlipani. Wameshatoa fedha zamani viongozi, ndio maana mnaona kwamba hawana hata wasiwasi. Sasa mimi huwa sipendi maneno ya kukurupuka, na tumbaku yangu nimepeleka bila kuogopa kitu chochote. Nilisema kama kwenda kudhulumika, nende nikadhulumike. Mkopo wangu ulikuwa una dola 40 niliyokopa, lakini nililipa wote. Sasa leo viongozi wangu mnisikitisha sana kwa utaratibu huu nilioona leo. Mwenyekiti ashindwe kujua utaratibu wa fedha zilizopita, wanapigana mpira na manager. Wakati huo huo mimi kama mimi tuliitwa kwenye kikao na mwenyekiti na wazee wakiwepo. Alipotuita kulingana na chama cha msingi kinavyopelekwa, watu wanachukua pesa kwa kulazimisha, kwa sababu ni viongozi wa zamani. Leo wanashindwa kuzungumza kweli pesa zilizopita. Nikamwambia mwenyekiti, kwa wakulima wa Kisanga wameshagundua kwamba wameshakula fedha, na kuomba sana mwenyekiti, hebu someni madeni, muitishe mkutano, msome deni la kila mmoja mmoja ili kero iishe. Lakini kama ndio utaratibu, wanasema kwamba mkopo tuliokuwa tumekopa mkubwa kinyume cha kilimo chetu na pesa mmeshatumia, wakulima tayari wameshashtuka, wanajua pesa imeshatolewa benki. Hebu naomba muitishe mkutano, msome kila mkulima alichokuwa amekopa cha kwake, na nyinyi kama viongozi mlichokuwa mmekopa cha kwake, tuone kwamba kama kuna pesa kwenye mkopo tulizidi, uandikwe muhtasari, uende benki, pesa nyingine irudi, sio tuyatumia yote mafedha hayo. Walinikatalia.
Mpaka sasa tumeweza kuwahoji wajumbe wote waliokuwepo hapa, viongozi wa chama cha msingi cha Kisanga, tumewahoji wanachama, Tumemhoji pia afisa ushirika wetu, tumemhoji meneja wa benki, tumehoji na kuongea na kampuni ya Alliance One, na ni kutokana na malalamiko ya msingi kabisa ya wakulima wetu ambao wakulima wa chama hiki cha msingi baada ya kulima takribani tani kilo 712,000 na kuweza kulipwa dola za Kimarekani 1,600,000, baada ya kurejesha madeni wakaonekana kwamba hakuna tena pesa hata kidogo cha kuwalipa wakulima wale. Hivyo hapa tuna wakulima ambao wanadai karibu dola 400,807 na dola 487,853, sawa na bilioni 1.2. Hizi ni fedha nyingi sana. Hawa wakulima wamefanya kazi kwa jasho, na tulitegemea sasa katika kipindi hiki ambacho wanakwenda kulima wakahamishe miche yao ya tumbaku kutoka kwenye mabedi wakaende kupanda, kuanza kupata wafanyakazi, lakini na shughuli zingine za maisha yaendelee, kwa maana watoto waende shule, waweze kukua na chakula. Na kipindi hiki cha mvua kuna wengine walianzisha ujenzi, wanataka wapaue na kazi ziendelee. Kwa hivyo hili swala tumelichukulia kwa uzito wake. Wajumbe wote kwa pamoja wamejadili swala hili na tumebaini changamoto zifuatazo. Kwanza, tumegundua kwamba kuna utoroshaji mkubwa sana wa tumbaku, na nadhani wananchi wengi hawaelewi tunaposema utoroshaji. Utoroshaji huu unatokana na mkulima anachukua pembejeo, kwa hivyo analipwa pesa ya kuweza kuchukua pembejeo, anachukua na deni, deni lile ili asililipe anaamua kwenda kuuza tumbaku kwenye chama kingine au hata kwa walanguzi. Kwa hivyo matokeo yake hajaingiza pesa kulipa deni alilochukua. Wadaiwa wakubwa sana ambao wamechukua tumbaku wakatorosha ili wasilipe madeni ambayo walichukua. Lakini la pili, tumegundua kwamba pia kuna changamoto katika viongozi wa chama ambacho chama chetu cha msingi cha AMCOS. Kumekuwa na utakatishaji wa fedha. Dereva anaandikiwa cheki ya kwenda kuchukua dola 9,000, karani anaandikiwa pesa akachukue dola 9,000, 7,000, 10,000. Na ukiwauliza wale hawana hata shamba. Sasa huu mkopo ambao wanachukua wakulima kwa ajili ya pembejeo na mambo mengine, anaandikiwaje karani, anaandikiwaje dereva? Majibu tuliyopata hayakuturidhisha kwamba wameambiwa wakachukua hizi fedha ili zisaidie kununua mahindi, zisaidie kununua magunia. Sasa tunajiuliza kuna haja gani ya kuficha? Swala la magunia ni swala la msingi, ni hitaji, ni kifaa cha msingi kinachohitajika katika chama. Afisa mhasibu angeweza tu kwenda akachukua cheki, akachukua pesa keshi, akanunua magunia hayo. Lakini kama kulikuwa kuna supplier aliye supply yale magunia, hakukuwa na sababu ya kumficha huyo supplier. Alitakiwa alipo moja kwa moja, ajulikane yeye kaleta magunia na hivyo pesa hizo ni za magunia. Kwa hivyo tumeona kulikuwa kuna uongozi ambao hauko sawa. Lakini lingine tumegundua kwamba kuna ukopeshaji wa pembejeo kwa kupendelea. Unajua kabisa mkulima huyu ana uwezo wa kuweza kulima kiasi kikubwa, na hivyo hatakiwi kuwa na hela nyingi za pembejeo, anaongezewa mzigo wa pembejeo ili hali akijua kwamba hizi fedha hazitarudishwa. Lakini pia tumeona utoaji wa mikopo kwa kupendelea. Lakini tumeona pia utoaji wa pembejeo usiolingana na uwezo wa wakulima. Mtu anachukua magunia ya mbolea 200 wakati anaweza anaweka chache 10, 15 ambazo haziendani na kiwango kile cha pembejeo anazochukua.
Lingine tumegundua kwamba kulikuwa kuna usimamizi hafifu kwa upande wa viongozi wetu na hasa afisa wetu wa ushirika wa wilaya. Changamoto hizi, kungekuwa kuna usimamizi mahususi usingeweza kuonekana. Lakini pia tumegundua kwamba kuna kuhusishwa kwake moja kwa moja na shughuli za tumbaku kwa maana ya ununuzi, lakini hata kuingia katika biashara nyingine za kusupply. Lakini pia tumegundua kuna matumizi mabovu ya uongozi. Viongozi wa AMCOS baadhi wamegeuka miungu watu, wamekuwa na tabia ya kuwafukuza wanachama bila kufuata taratibu. Kumekuwa na tabia ya kuwafukuza watumishi bila kufuata taratibu, na hivyo basi hizo zote zimechangia kuonekana kwamba AMCOS ya Kisanga imekuwa na kisanga kweli na changamoto kubwa. Hivyo basi kamati, wajumbe wote kwa pamoja, baada ya kutafakari na kuwasikiliza kila mmoja, tumebaini kwamba wako watu wanatakiwa waende wakasaidie vyombo katika mambo mbalimbali. Kwa hivyo basi wale wote, kwanza nitoe tamko hapa, wale wote waliotorosha tumbaku kwa hakika tutawapata, na tukishawapata, mimi ningeomba wenyewe wajisalimishe. Baada ya kauli hii leo, tungetamani kesho tuone watu wamekuja ofisini. Wale wote tunao orodha yao, sitawataja, wajisalimishe kesho ofisini kwetu, ofisi ya mkuu wa mkoa. Watakaoona ni karibu ofisi ya RPC, waende wakajisalimishe. Lau hawatafanya hivyo, basi sisi tumedhamiria tutawashika wote. Tunajua jinsi gani fedha hizo watazirudisha. Hatuwezi kuwafanya wakulima wakachukue mkopo juu ya mkopo ili kuwasevu watu ambao wamechukua mkopo na wametorosha tumbaku. Hivyo basi kwa leo hii tumekubaliana kwamba watakao wataja hapa, Kamanda TAKUKURU, Kamanda RPC, itabidi mwekee utaratibu waende wakatusaidie kuweza kutoa maelezo ya zile changamoto ambazo tumezipata. Wa kwanza, afisa wetu wa utumishi wa ushirika Bwana Emmanuel Yela, afisa ushirika wa wilaya. Naomba pia Musa Idi Ngozi ambaye ni mwenyekiti wetu wa sasa wa AMCOS. Maskari mko eh? Maskari? Naomba mwende nao hawa. Lakini pia kuna meneja ambaye amestaafishwa, naye atatusaidia, kuna baadhi ya mambo atatusaidia. Athmani Shabani Malale. Mwingine ni Amina Rafael ambaye ni meneja sasa, na wewe ulipewa dola 9,000. Sasa kama ulichukua alafu ukarudisha kwa meneja, wakatumia akaunti yako kutakatisha, na ukatusaidie. Lakini mwingine ni Pendo Jairos. Kwa hivyo nyie itabidi muende mkatusaidie, wakati sasa tukitafuta hao mapapa ambao wamechukua fedha nyingi za wakulima, ili hizi fedha tumewapa siku 3 mpaka Jumatatu fedha hizi zirudi, lakini kesho wote waripoti ofisini. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana. Asante.